Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Miji ya mizimu na roho zisizo za kawaida haipatikani tu kwenye sinema. Kote ulimwenguni kuna miji ya kushangaza iliyoachwa ambayo inasimama kama vidonge vya kutuliza stress katika zile siku za likizo kwa maelfu ya watalii. Hii hapa ni miji iliyoachwa na kutelekezwa duniani. Mwandishi wa makala hii ni mimi Omar Zongo. Hebu pata picha, siku moja Dar es Salaam inakuwa kimya kabisa. Watu wote wanaacha majengo yao na thamani zao wakikimbia maajabu na mambo ya kutisha yasiyojulikana chanzo chake. Pata picha namna ambavyo posta itakavyokuwa kimya kabisa. Zaidi ya mawimbi ya bahari na upepo wa kusi kwenda kasi, hakutakuwa na kingine kinachosikika huko. Ukiachilia mbali sauti za ndege, hakutakuwa na kingine cha kusikika. Zile kelele za makonda wa daladala na purukushani za magari hazitasikika kabisa. Jiji lote litakuwa kimya, kimya kabisa. Wakati ukiwa unaipata picha hiyo, acha nikwambie kwamba duniani ipo miji ambayo hayo yametokea na wala sio hekaya za abunuwasi au hadithi za kusadikika. Nilipokuwa nasoma na kuperuzi kuhusu miji hii, nilibaki na maswali mengi na mastaajabio yaliyopita ukomo. Miji iliyojengwa ikajengeka, yenye mvuto na miundombinu ya kupendeza, eti imetelekezwa kabisa kwa sababu ya maajabu na mambo ya kutisha yaliyopo huko. Tazama jiji la Ordos Kangbash linalopatikana huko China. Jiji linalotajwa kuwa ni jiji kubwa kati ya majiji makubwa yanayoishi viumbe wasio wa kawaida, roho chafu zinazotishia amani na furaha ya watu, hata wakaamua wasepe na kuacha mji huo ukiwa kimya kabisa. Mji huo uliopo ndani ya jiji la Mongolia ulijengwa kwa utashi mkubwa na kazi hiyo ilifanyika kwa miaka 10. Taswira ikionyesha namna mkandarasi alivyosanifu miundombinu kwa kiwango cha ubunifu. Yeyote aonaye mji huo anakiri kuwa ni mji wa kisasa sana. Kuna viwanja vikubwa, eneo kubwa la watu kujiachia na kuishi kwa uhuru bila kujibanabana. Kodi za wananchi zilitumika kujenga jiji hilo kwa miaka 10, lakini wananchi hao hao wamekataa kabisa kutumia neema walizozichuma kwa jasho lao. Wamesepa na wameliacha jiji likiwa lenyewe. Swali ni kwa nini? Ukubwa wa mji huo ulitosha kubeba watu 300,000, lakini ni watu 70,000 pekee ndo ambao walifanikiwa kuhamia mara baada ya ujenzi huo kukamilika. Lakini hata hivyo inaelezwa kuwa watu hao 70,000 nao taratibu wakaanza kuuhama mji huo. Hivi sasa umebaki wenyewe. Inasemekana wanaishi viumbe ambao hawana silka ya kibinadamu, roho chafu. Sasa sijui niite ni mizimu au mashetani. Labda baada ya kumaliza kukusimulia na wewe utapata jibu ni kina nani hao viumbe na tuwape jina gani. Ripoti ya kwanza ambayo iliita wilaya ya Ordos Kangbash mji wa roho ilitoka mnamo 2009. Mwandishi wa Al Jazeera na vile vile mpiga picha wa Time Magazine alitoa hadithi ambayo ilionyesha ukosefu wa watu wanaoishi katika mji huo mpya. Na katika mchakato huo uzushi wa jiji hilo la Uchina ulianza kusambaa na kuenea kuhusu mambo ya ajabu yaliyopo huko ambayo mengi siyo ya kawaida kwenye ulimwengu wetu. Wapo watu kadhaa zikiwemo mamlaka za China zilikosoa uvumi huo wa kuuita mji huo ni wa mzimu, huku akisema kuwa waandishi wengi wa vyombo vya habari vya Magharibi waliamua kuchafua taswira ya mji huo bila ya sababu ya msingi.
huku akidai kuwa waandishi hao wamejipa majibu wenyewe walipoona mji huo hauna watu, jambo ambalo walipaswa waulize mamlaka husika kwamba ni kwa nini watu hawapo huko, badala ya kuandika habari ambayo haina uhakika. Wakanushaji wa habari hizo walidai kuwa sababu za watu kuhama katika mji huo hazikuwa hizo walizozitaja, bali ni watu wengi waliondoka huko kwa sababu hakukuwa na huduma nyingi za kijamii. Hoja za wakanushaji wa taarifa hizo zilikuwa na mashiko kwa kuwa mpango wa kukamilika kabisa kwa ujenzi wa mji huo ni mwaka 2023. Mpaka sasa uzushi huo kwamba Ordos Kangbashi ni mji wa mizimu hauna tena mvuto wenye masikio ya watu wengi, kwa sababu Ordos imeendelea kukua na kujengeka hadi hivi leo, na mamlaka za Uchina zinategemea idadi kubwa zaidi ya watu wataenda kuishi huko baada ya kukamilika kwake. Je, na wewe ukipata nafasi ya kwenda huko utaenda? Mkanganyiko wa taarifa hizo mbili bado inawaacha watu njia panda juu ya nini waamini, kwamba Ordos Kangbashi ni mji wa mizimu ndio maana watu walihama huko, au waamini kuwa watu walikimbia kwa sababu ya huduma za kijamii zilikuwa hazijafika ipasavyo. Nafikiri janga la corona litakapoisha nitakuwa na sababu nyingi za kwenda huko ili nikajionee mwenyewe na nije na taarifa za uhakika juu ya nini kilichopo nyuma ya hili jiji na ukweli halisi ni upi. Acha kwanza corona iishe shekhe, nitaenda huko inshallah. Kwa sasa tulitazame jiji jingine ambalo nalo linatajwa sana na kuhusishwa na masuala haya ya roho zisizo na mwili. Ashgabat, Turkmenistan ni mji mwingine ambao unajulikana kwa majengo yake ya marumaru. Turkmenistan ni nchi ya zamani ya Umoja wa Kisoviet, na kiongozi ambaye amelinganishwa na Kim Jong-un wa Korea Kaskazini ndiye ambaye ameutengeneza mji huo. Rais Saparmurat Niyazov alipanga kuunda enzi ya dhahabu ya Turkmenistan mnamo 1991. Alifanya hivyo kwa kujenga majengo ambayo yalivunja rekodi hata kusababisha kuwa jiji lenye majengo ya marumaru zaidi ulimwenguni. Jiji lina majengo 543 yaliyotengenezwa kwa nyenzo za kifahari. Ashgabat pia ina gurudumu kubwa zaidi duniani liitwalo Ferris. Kiufupi ni jiji lenye mvuto wa pekee, lakini ajabu ni kwamba nalo liko empty, tupu kabisa. Hakuna watu wengi wanaishi huko, majumba yako empty. Swali ni lile lile, kwa nini? Kwa nini watu wasiende kuishi kwenye mji huu wa kupendeza wenye majengo ya marumaru? Mtengenezaji wa filamu anayejiita kwa jina la mtalii mweusi David Faria, kuna nyakati alijivika ujasiri na kuamua kutembelea mji huu wa Turkmenistan. Jamaa alijiandaa kukabiliana na chochote kitakachomkuta huko. Aliondoa hofu na wasiwasi akaingia viungani mwa jiji la Ashgabat. Dhamira ya kutembelea mji huo ilikuwa ni kushuti documentary, na alishangazwa na mandhari tulivu ya huko na ukimya uliopo. Akakumbuka maneno ya wenyeji wa huko wanaouita mji huo kwamba ni mji wa wafu. Ni huyu David akiwa huko ndipo alipofanikiwa kupiga picha moja yenye jengo kubwa la nyota ambalo nalo lilikuwa kimya na lilijengwa katika sehemu ambayo ipo tulivu sana. Kila kitu alichokuwa akikifanya huko alikuwa anahusisha na simulizi na habari za kuogopesha alizokuwa anazisikia kuhusu mji huo. Watu wanauita mji huo ni mji wa wafu kwa sababu ya utamaduni wa nchi hiyo. Ifahamike pia, Turkmenistan ni moja ya miji ambayo haijatembelewa sana ulimwenguni. Patapo wasaa, nenda ukautembelee ili uongeze idadi. Na huko Australia Magharibi mwaka 1946 kulianzishwa mji uliofahamika kama mji wa madini uliitwa Wittenoom. Wittenoom ulikuwa mji mkubwa zaidi katika mkoa wa Pilbara. Kwa sababu za kiafya, mji huo ambao ulikuwa una mgodi mkubwa wa kuchimba madini ulifungwa, na hii ilikuwa ni mwaka 1966, na watu wengi wakahama kutoka huko kwenda kutafuta shughuli nyingine. Sasa ukawa ni mji uliotelekezwa ambapo mambo mengi ya ajabu yakawa yanaripotiwa huko hadi kusababisha serikali ya Australia kufunga kabisa shughuli za uchimbaji madini katika mji huo, na hii ilikuwa ni mwaka 2007. Nini ambacho kilikuwa kinajiri huko bado ni fumbo gumu sana kulifumbua. Kwa hivi sasa ni eneo ambalo hakanyagi mtu huko na limetelekezwa kabisa, ingawa kulingana na hati iliyotolewa mnamo Desemba 2019 ni mkazi mmoja tu ndiye anaelezwa kwamba amebaki huko.
Si vibaya ndugu yangu ukienda kumpa kampani mwenzetu huko. Na kilichotokea katika mji huo wa Wittenoom kinarandana na mji mmoja uitwao Ruby, Arizona, mji ambao inaelezwa uliachwa na madini. Mji huo unasimama kama moja ya miji ya mizimu iliyohifadhiwa mno huko kusini magharibi mwa Amerika. Ruby, Arizona unabaki kama ukumbusho wa magharibi mwa magharibi, pamoja na mgodi ulioanzishwa miaka 1870 ambayo ilizalisha dhahabu, fedha, risasi, zinki na shaba. Ruby rasmi ikawa mji wenye manufaa na kufunguliwa huko ofisi ya kwanza ya posta, na hii ilikuwa ni mwaka 1910. Ukiachilia mbali kuwepo kwa mbwa mwitu ambao walikuwa ni tishio huko, pia kulikuwa kunaongoza kwa mauaji ya ajabu na ya kutisha sana, mauaji ambayo yanajulikana kama mauaji ya Ruby. Visa vya mauaji ya kutisha vilikuwa havikauki mahakamani na kusababisha eneo hilo liwe ni kati ya maeneo hatari na ya kuogopesha. Kwa sasa ukifika huko utakutana na popo akikukaribisha. Popo wapo wengi tu, wakiwa ndio wamepageuza eneo hilo kama makazi yao. Palitelekezwa rasmi mwaka 1940. Mabaki ya Ruby kwa sasa yanabaki kuwa moja ya miji ya magharibi iliyohifadhiwa zaidi nchini Marekani. Miji na maeneo ambayo yametelekezwa ni mengi sana. Ila kwa leo acha niishie kwa kukupa habari za kisiwa ambacho nacho kilitelekezwa. Hapo zamani kilikuwa jamii yenye msongamano mkubwa sana wa watu, lakini kwa sasa hali ni doro kabisa, kupo kimya. Kisiwa cha Hashima kinachojulikana kwa jina jingine la Gankanjima, yaani maana yake kisiwa cha vita, ni kisiwa kilichoachwa kilichopo pwani ya Nagasaki nchini Japan. Kiliundwa hapo awali kama makazi ya watu wanaofanya kazi katika migodi ya makaa ya mawe chini ya bahari mnamo mwaka 1887. Kisiwa cha Hashima kiliongezeka haraka kuwa kisiwa cha majengo ya saruji yaliyopanda nyumba za juu zaidi ya watu 5,000. Mbali na majengo ya kawaida ya jamii, ngome hii ya kisiwa hiki ilikuwa na ukumbi wa michezo, ukumbi wa sinema, michezo ya kijamii, dimbwi la kuogelea, bustani za paa, maduka na hata chumba cha panchiko. Mgodi huo hatimaye ulifungwa mnamo mwaka 1974 wakati Japan ilipohama katika kutegemea umeme wa makaa ya mawe, na wakazi wengi walihama katika eneo hilo. Utashangaa kwa nini wenyeji walihama katika kisiwa hiki ilhali kinapendeza na kilisanifiwa kwa uzuri na mapambo yake yalikuwa ni ya kushangaza. Wenyeji wengi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao waliamua kukihama kisiwa hicho na kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Kwa muda mrefu kisiwa hicho kilitelekezwa na hakuna mtu ambaye aliweza kwenda huko. Suala la kwenda kukitembelea tena kisiwa hicho lilianza mwaka 2009. Kisiwa cha Hashima pia kilionyeshwa kama Lea ya Villain katika sinema ya James Bond iitwayo Skyfall. Ingawa ni sehemu ndogo tu ya kisiwa hiko iko wazi kwa umma, inabaki kuangaliwa kama ni kisiwa cha kipekee kwa ukuaji wa haraka wa Japan na ni kitovu cha urithi wa dunia wa UNESCO. Nimefika tamati ya kukuletea miji na maeneo ambayo yametelekezwa na watu, na kuacha na swali ambalo si vibaya ukinijibu kwenye comment. Ni kitu gani kikitokea katika eneo lako ambalo umelizoea utaweza kulihama kabisa eneo hilo na usirudi tena? Mimi naitwa Omar, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment yako ni muhimu zaidi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.